Umeelewa vizuri? Kwa hiyo nilianza kutafuta hospitali ya Apollo ambayo inapatikana nchini India. Lakini nilivyokuwa nasikia mara kwanza kuna tawi la hospitali ya Apollo hapa. Lakini kiukweli kwamba hospitali ya Apollo ile halisia yenyewe haipo hapa Tanzania. Apollo haina tawi hapa Tanzania. Ila tu wale walio na hospitali imeandikwa Apollo, wale wameweka brand tu kutengeneza labda ni jina hapa, lakini sio hospitali ambayo inaweza ikapambana na magonjwa kama wanayopambana nayo katika hospitali ya India ile Apollo yenyewe. Kwa hiyo nilipokuja kugundua hilo, ilibidi nikutane nao wale maagenti, nikawapata maagenti ambao wako hapa Tanzania, wamewaweka tu, ni ofisi yao iko pale Mwenge. Kwa hiyo nikafika pale nikakutana nao pale maagenti wa India ambao wanasafirisha watu wenye matatizo ambayo yameshindikana nchini hapa, wanawapeleka wapi? India kwa ajili ya upasuaji. Nilifika pale nikajieleza, bahati nzuri nikafika pale lile tatizo langu tayari kwenye mitandao ya kijamii nao wakawa wameshalifahamu. Kwa hiyo nilipofika pale wakaniambia, Cassian, tumeona tatizo lako jinsi ambavyo unateseka, unahangaika. Na tulikuwa tunajua kabisa kwamba ni heri ungeweza kufika huku uende ungepata ufumbuzi. Tatizo kama lako hilo inawezekana kutibika, lakini tunaomba kabla tujakupa majibu utupatie vipimo ambavyo umepima pale Muhimbili. Kwa kweli niliwapatia vipimo pale, na baada ya kuwapatia vipimo wakavituma mpaka India kule. Walivyotuma pale India vile vipimo vikaleta majibu. Majibu ikaonekana kwamba uwezekano wa kufanya operation na kupona upo kabisa. Umeelewa vizuri. Na tena wakasema kwamba hatutatumia njia ambazo wanazotumia hapo Tanzania ama wanazotumia pale Muhimbili. Hatutakupasua uume wako ama jinsia yako ya kiume na kuiacha wazi ndani ya miezi 6 bila kuishona, ama hatutatoa nyama yako ya mdomoni na kuiacha na kuiweka huko mpaka ikauke pale ndio tukushone. Hatutafanya hizo procedure zote. Kwa hiyo sisi tutakachofanya, wakanieleza tutafanya hiki na hiki na hiki na hiki na hiki na hiki, halafu utakuwa umeshapona na tutatumia wiki 2 utakuwa mzima kabisa. Umeelewa vizuri?
Unasikia sauti ya matumaini kwamba Pascal baada ya kuhangaika kwa muda mrefu sana anatafuta huku na huku ili aweze kupata matibabu ya tatizo lake la kibofu cha mkojo. Baada ya kutibiwa mfupa wa paja pamoja na nyonga, akaona hii imeshatibiwa. Sasa hivi anapambana na matibabu ya kibofu cha mkojo. Lakini pale Muhimbili alikuwa anapewa majibu ambayo yalikuwa anamkatisha tamaa na imani ilikuwa inapotea kwa sababu ya majibu ambayo alikuwa anayapata kutoka kwa daktari. Lakini katika kuhangaika huku na huku akakutana na maajenti wa hospitali ya Apollo ambao wao walimpa matumaini kwamba hili tatizo linaweza likapona, na matumaini makubwa akayapata kutoka majibu ambayo yametoka kule hospitali ya Apollo baada ya kuwatumia vipimo. Wale walimwambia kwamba hilo tatizo linaweza likatibika na ndani ya wiki 2 atarudi katika hali yake ya kawaida kabisa kama mwanadamu. Ndio Pascal, baada ya kupata majibu kutoka Apollo.
Baada ya kupata majibu kutoka Apollo, kwa kweli ile siku kidogo nilipata matumaini. Unajua, ngoja nikwambie rafiki yangu, unaniona sasa hivi hapo, ukiangalia zile clip zangu unapata ajali kuanzia Dodoma. Nilikuwa sitambuliki kabisa. Hata watu pamoja na umaarufu, ina maana nilikuwa nimepelekwa sehemu fulani, nikipita hivi mtu hanielewi.
Mimi ni shuhuda. Nilikuja kukutembelea, ilikuwa ni wiki 2 kabla Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Paulo Makonda hajatoa ile tamko la kwenda Muhimbili. Kweli sasa hivi nuru inaonekana. Yaani unaonekana, na nakumbuka juzi nilikuja hospitali nikakutazama nikasema kimoyo moyoni nikasema asante Mungu kwa sababu nuru sasa hivi PASCAL CASSIAN ni yule PASCAL CASSIAN ambao watu wanamfahamu. Yes,
Kwa kweli ile nuru, nasema kitu kimoja kwamba ile siku hiyo nililala usingizi mzito sana. Na tulipiga magoti mimi na mke wangu na tukafunga kwa kumshukuru Mungu kwamba asante kwa majibu haya. Unajua, ngoja nikwambie, wagonjwa wanahitaji maneno ya matumaini, faraja. Na ndio maana madaktari wetu wa Tanzania kiukweli kuna sifa chache sana ambazo zinazowaondolea uaminifu ama mgonjwa aweze kuja kwako kumhudumia. Ni ile kauli unayomjibu pale, unayomwambia pale. Uzuri wa madaktari wa nje ambavyo jinsi nimejaribu kupeleleza kule, hawaruhusiwi kufanya kazi wauguzi wakiwa na umri wa miaka chini ya miaka 20 na kuendelea mbele huko. Tena unakuta miaka 30 huko ndio mtu anapewa kuhudumia watu wodini, kwa sababu wanakuwa tayari wamekuwa kiakili, wamesoma saikolojia, na ndio maana ukihudumiwa katika hospitali za nje wanakuwa ni madaktari ambao wanamkea mgonjwa kupita maelezo. Umeenda vizuri. Kwa hiyo nililala nikapata roho ya matumaini kabisa kabisa siku hiyo. Na kiukweli nikaambiwa wiki 2, lakini sasa changamoto kubwa ambayo iliyokuja katika majibu hayo yenye msaada, nimepata matumaini, lakini gharama ya matibabu Iliyokuja kutokea ndio pale tena matumaini yangu yakakatika.
Niliona siku nyingine ulikuwa Mwanza huko Geita, yes. Alikuwa anajisponsor yeye, hakuna mtu ambaye alikuwa anampa pesa kwenda huko, alikuwa anatafuta pesa yeye mwenyewe kwa nguvu zake, analipeleka neno. Lakini sasa hivi amepata maradhi haya, amepata matatizo haya, anashindwa kutafuta pesa, na ndani ya miezi 6 almost yupo kitandani, lakini anaambiwa kwamba gharama hizi kubwa ndizo zitakazokuponyesha. Ilikuwa ni kiasi cha milioni ngapi mheshimiwa?
Gharama iliyotoka mara kwanza ilikuwa ni milioni 40 za Kitanzania. Baada ya kuambiwa milioni 40, kiukweli kidogo nilikata simu mara kwanza. Nikasema hivi unasema ni kweli milioni 40? Kwa sababu wakati nimefika pale kwa maagent nikawaambia inaweza ikawa gharama shilingi ngapi? Akasema labda kwenye milioni 20 hivi. Umeelewa vizuri? Nikasema labda kama milioni 20 anyway. Nikaangalia sasa kwenye hazina ambazo mimi kichwani ninazo kwamba hata kama nitakosa kweli kwa ndugu zangu mimi mwenyewe nitauza hiki, nitauza hiki. Lakini sasa baada ya kuambiwa kwamba ni milioni 40, hapo sasa nikajiuliza hata kama nikiuza hizo hazina naweza nikauza na nisiwezi zisifike. Alafu nishauza kitu sasa, bahati mbaya Mungu la kama ameruhusu kwamba niyo muda wakati wangu wa kulala mauti. Umeelewa vizuri, nikauza hivyo vitu. Hawa watoto wanajua mimi Cassian, unajua yani umaarufu wangu mimi umenijia, watu wengi wanajua kwamba mimi nishagashika mamilioni ya fedha. Sasa hao watoto ina maana wanakuwa wanajua baba yako alishikaga hela. Hata unakufa maskini. Mtoto wa sasa hivi yani haangalii nini, ataanza kusema huyu baba alikula anakula starehe tu. Umeelewa vizuri, lakini kumbe sivyo. Kwa hiyo nikawaza nikasema kwa kweli hapa nitashindwa, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu. Unajua Biblia au Mungu anakataa sana sisi watumishi wa Mungu kuwa ombaomba. Na ndio maana mara ya kwanza nilijitahidi kujitibu mwenyewe kwa pesa zangu mwenyewe. Lakini kutokana na hali ilivyokwenda ilinishurutisha kwenda kujiweka kwa jamii live kwamba jamani, hapa nimefika mwisho, naomba msaada. La kwa mbinu ambazo nilikuwa nazifanya za kutafuta pesa hapa, nilikuwa na studio nikauza, nilikuwa na hiki ndani nimeuza, nimeuza vyombo vya studio, nimeuza vitega uchumi vyangu vyote nikauza. Sasa nimefika hapo bado kunaonyesha kabisa hata kama ni kinini ka kiwanja kanini vyote naweza nikauza vyote. Nikasema hapana. Kwa hiyo niliamua sasa kukaa na mke wangu, tukiwa pale nyumbani nikamwambia mke wangu, sikiliza. Wanasema kwamba ukiona aibu, ukilia kwa ububu hapo unamkimbiza mwizi uweze kumkamata.
Waswahili wanasema aibu yako ndio kifo chako,
Kifo chako. Kwa hiyo nikamwambia mke wangu, I say, hebu tuende sasa katika kitu ambacho Mungu ametupa akili na hekima. Nikasema mimi ni mtu maarufu na mimi nilikuwa natumikia watu, na kwa sababu nilikuwa natumikia watu, basi acha nijaribu kutumia kipawa ambacho Mungu amenipatia kuzungumza na Watanzania. Najua Watanzania wana huruma, wanaelewa, wanasaidia watu wengi. Tumeona mifano. Nikamwambia mke wangu Wastara amepata tatizo la operation na akakosa pesa, na yeye alizungumzia swala la operation yake pale Muhimbili, inaonekana wamemkata mguu ambao haikutakiwa kukatwa mguu. Mwisho wa siku wanamkata sehemu, wanamwambia sasa arudi Muhimbili tena wamkate ya tatu. Umeona vizuri. Yeye Wastara mwenyewe akasema sitaki kwenda kuinda tena pale, maana watanikata mara tatu. Kwa hiyo Wastara aliamua kulia na Watanzania kwamba jamani, mimi ni Mtanzania mwenzoni, nimezaliwa hapa, naomba msaada. Watanzania walisikia uchungu kumwona Mtanzania mwenzao wakamchangia. Na isitoshe sasa rais wetu ambaye wa awamu hii kwa kweli ni rais ambaye anapambana na matatizo ya jamii sana ya kusaidia watu. Alimweza kumsaidia Wastara, alimsikia tena akampigia simu. Anasema yeye mwenyewe Wastara, rais akanyanyua simu yake kutoka Ikulu akampigia Wastara. Wastara mwenyewe anasema hakuamini kwamba hii rais ya Magufuli au kuna mtu anaigiza. Umeona, akasema bwana, nimesikia tatizo lake. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani huyu rais alivyo na huruma, ni chaguo la Mungu katikati ya watu wenye shida na mateso. Manake angelikuwa ni rais sio chaguo la Mungu, kiukweli yule binti wala asingeona ile simu ya asingepewa msaada.
wala asingepewa msaada.
Kwa kweli niliona kitu hapo nikajifunza. Umeona vizuri. Na sehemu mbalimbali rais amejaribu kusaidia watu mbalimbali. Ni mwenye huruma sana. Kwa hiyo na mimi na mke wangu nikasema hebu turuhusu vyombo vya magazeti na nini tuwaambie Watanzania tumefikia hapa. Ni kweli ndipo nilipoanza sasa harakati za kuambia Watanzania kwamba nimeshindwa, changamoto na hivi na hivi kuelezea. Lakini changamoto ni kubwa sana.
Ulimwengu wa leo umetawaliwa na kitu kinaitwa kiki, neno kiki. Ehe.